Bana, jana ilikuwa ni usiku wa Serengeti na kuna matukio mbalimbali ambayo yametokea moja kwa moja, lakini tukio hili hapa kubwa kabisa ambalo limetokea, watu wengi wanasema sasa hivi hali ya Zuchu si shwari kabisa. Zuchu anafahamika kwamba ni mwanamke mwenye wivu sana, na msanii Diamond Platnumz pia anasema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye ana wivu sana, lakini pia hata Zuchu mwenyewe anajijua kwamba ana wivu. Ndio maana mara nyingi sana anasema kwamba katika mahusiano ya kimapenzi shida yake yeye ni moja tu, ni mtu mwenye wivu sana na anaweza kufanya jambo lolote pale ambapo mpenzi wake anaweza kumuuzi. Of course, kama unakumbuka vizuri, mwaka jana mwezi wa 5 hivi, mwezi wa 4, kuna video moja ambayo ilisambaa sana Instagram pamoja na Snapchat ikionyesha Diamond Platnumz akiwa na mahaba mazito kabisa na huyu dada anaitwa Fantana. Sasa Fantana na Diamond Platnumz walionekana wakikiss kupitia hii video, ijapokuwa ilikuwa ni reality show, lakini Zuchu alipata hasira sana na moja kwa moja inasemekana kwamba alimtumia SMS mbaya sana Diamond Platnumz. Lakini Zuchu hakuishia hapo. Moja kwa moja Zuchu akaenda nyumbani kwa Diamond Platnumz na akafanya uharibifu mkubwa sana. Inasemekana kwamba alivunja vitu mbalimbali, alivunja TV ya msanii Diamond Platnumz. Hiyo yote apunguze hasira. Unajua kweli kuna wanawake wa aina hiyo huwa wana hasira sana. Sasa jana kuna tukio ambalo lilitokea na watu wengi wanasema Zuchu hapa hali yake ipoje. Kupitia tamasha la jana hilo la Serengeti, Diamond Platnumz moja kwa moja alikuwa na surprise kubwa kabisa kwa mashabiki zake na watu wengi sana walishangazwa na hili tukio ambalo Diamond Platnumz amelifanya. Kuna huyu dada anaitwa Sarah. Msanii Diamond Platnumz jana kwa mara nyingine tena anatusimulia historia ya Sarah. Anasema katika wanawake ambao washawahi kumuumiza katika mahusiano ya kimapenzi mwanzoni kabisa enzi hizo 2009 2008, inasemekana kwamba Sarah ni mwanamke wa kwanza kabisa alishawahi kumuumiza Diamond Platnumz katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu Diamond Platnumz alimpenda sana Sarah, lakini Sarah moja kwa moja alikuwa hana mapenzi ya kweli na Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba alikuwa anamchiti, na baadaye Sarah akapata mwanaume mwenye pesa kuzidi Diamond Platnumz, hivyo ikapelekea penzi lao kuvunjika. Sasa Diamond Platnumz anatuelezea kwamba huyu ndiye chanzo cha yeye kutunga wimbo wa Kamwambie. Sasa jana kwa mara ya kwanza Sarah akapanda jukwani pale na akamkumbatia Diamond Platnumz kwa mahaba mazito kabisa, wakakumbatiana kama sekunde 10 pale. Sasa pale chini kwenye comments watu wengi wanasema kwa mkumbato huu hapa wa sekunde 10 na namna ambavyo Diamond Platnumz ameshikilia kiuno cha Sarah, Zuchu hali yake itakuwaje? Japokuwa msanii Diamond Platnumz anasema kwamba Sarah sasa hivi ameisha move on na ana familia yake, lakini Zuchu hali yake ipoje? Na Zuchu anaonekana kabisa kwamba ni mwanamke mwenye wivu sana. Hivyo comments nyingi sana kupitia Instagram pamoja na Snapchat, watu wengi wanasema hapa Zuchu anaweza akafanya uharibifu tena pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz itabidi aongeze ulinzi pale nyumbani kwake, kwa sababu Zuchu tukio ambalo anaenda kulifanya si la kawaida. Of course show ya jana ilikuwa ni nzuri sana, kila mmoja amefurahia sana, lakini tukio hili ndo tukio kubwa kabisa ambalo limeshika hatamu sana siku ya leo. Basi nikushukuru sana. Hapo chini utaandika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema.